Shati yake imeandikwa 1925 The Value of Youth. Thamani ya kijana. Niambie Fatma, mambo anasemaje?
Poa. Safi.
Wewe na wewe ni mshua alikuvutia au kuna kakijana kijana alikuwa anakupeleka kwenye ndondi?
Ni mshua. Amna, ni mshua na anko yetu Saidi Azidi.
Saidi Yazidu. Hivi mshua na anko wote walikuwa wapiganaji?
Mm.
Kwa hiyo umeanza kucheza ndondi ukiwa na miaka mingapi?
15.
Kitu gani unakumbuka ambacho kilikufanya yani mlivyokuwa mkienda na mshua kwenye ndondi au ilikuwa tu ilitokea kwamba saizi mimi nitakuwa kwenye ndondi?
Yaani nilikupo na kuna kaka yetu pia alikuwa anacheza mpaka mimi nikasema mimi nitacheza. Alikuwa anacheza nani pale Friends Corner. Alichezaga na Njili Waziri kipindi kile. Kakaangu akachezea vikombe, alipigwa sana. Nikasema na mimi nitacheza na mimi. Yaani na mimi nitacheza. Yaani kama nilipitwa na siri nilipize kisasi yani. Nikasema mimi sitopigwa kama vile.
Kwa hiyo unapeleka moto sawa sawa.
Ndio hapo nilipoanzia.
Ukaanza ukiwa na miaka mingapi hapo pambano leo ushuhudia?
15.
15. Pambano lako la kwanza ulikuwa na miaka mingapi?
Nikaanza kucheza miaka 17.
17.
Nilicheza na nani Sonfa Bomba.
Na ulipigwa?
Alinipiga ila nilimaliza.
Ulimaliza?
Maana wana nguvu wale wa Malawi, kama wanaume yani wana nguvu sana.
Wewe umeshacheza mapambano mangapi mpaka sasa?
Mengi.
Umeshinda mangapi?
Mengi.
Umeshindwa mangapi?
Nimeshindwa, sijashindwa mengi. Ukiingia kwenye rekodi kumbukumbu sina kwa kweli. Lakini nimeshinda mengi. Mechi za nje hizo, Russia, French, wapi tume sana sana.
Kwa hiyo umetembea tembea ndio unamchanganya yule mdogo wako.
Sana tumetembea sana.
Ulienda Urusi?
Urusi, French. Urusi nikarudia tena mara pili, sijaenda kule Russia huko, lakini nikaenda Czech Republic.
Una mikanda mingapi wewe?
Mmoja.
Ulipata wapi?
Mmoja French.
French. Na pambano lako lipi unalikumbuka?
French, yeah.
Yaani wewe unasema ukilala ukiamka da.
Nilopigwa vibaya au nilopata?
Tuende kwanza ulilopigwa.
Nilopigwa Zambia, nilipigwa Zambia na mtoto mmoja anaitwa Catherine, mdogo wake Esther Pili. Mtoto yule alinipiga vibaya mpaka nilizunguka hivi, yani ngumi ndio ilinizungusha. Ile sisahau.
Kwa nini unaikumbuka sana hiyo?
Sikutegemea, sikuwahi kujua eti kama yule mtoto angenipiga kama, yani wenzetu yani wako sharp sana. Wa Zambia, wa Malawi hao. Kwa hiyo alinitegea akanipa hivi light hadi nikazunguka. Ile mpaka leo sisahau. Toka 2014 nilicheza naye.
Na lipi lingine ambalo unalikumbuka?
Nilofanya vizuri sasa au
Ulifanya vizuri.
nilofanya vizuri mengi. Mengi sana nilofanya vizuri. Unajua kufanya vizuri unakuwa unakumbuka.
Unakumbuka ule kitu kimoja. Umeolewa?
Hapana.
Mchumba?
Bado kidogo.
Wanandondi wengi kwa nini hamna mahusiano? Kinasumbua nini?
Mtu unaweza anakuwekea masharti. Unajua mazoezini kwa mfano kama sisi gym kwetu, wasichana mimi na huyu tu. Kwa wavulana wengi. Kwa sasa labda umpate yule boyfriend ambaye naye ni mwanamichezo ndo anaelewa, lakini wengine hawaelewi kwa hapa anajua wewe umefuata vitu, umefuata wanaume. Sasa kwa hiyo mambo yanakuwa bora tu ubaki hivi hivi.
Ngumu. Baki hivi hivi tu mara moja basi.
Ndio hivyo.
Kwani wanaume wanaweka masharti gani? Unasema
Si ndio kama hivyo, maana lazima utatakiwa uende gym kufanya mazoezi. Gym kule wasichana sio wengi ujue. Tuko wengi lakini mfano Safina gym yake au kila mtu gym yake. Kwa hiyo wale wengi pale ni wanaume. Sasa huyo boyfriend utakayompata pale haamini kama unafanya mazoezi hivi hivi. Anajua lazima pale kuna magoma yako pale.
Ndio unasubiri mpaka lini?
Bado bado si wapo tu maboyfriend wao wapo, si wapo tu. Kwa hiyo bado.
Mzee wa Mikito Nunu.